Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Uhakika huwa yatakiwa kikao kama hichi apewe wasia bwana harusi, lakini kuna sehemu mtu ukimwelezea maelezo haya utakuwa umepoteza yale maelezo. Mtu umeshikwa na haja atakwenda chooni, mwambie bwana, ngoja nina maelezo muhimu nitakukupa, utakuwa wewe atakuyapoteza. Kadhalika bwana harusi, kama wakati kama hunu hana maelezo mazuri, kama uulizwa umekubali kumuoa, basi lisokuwa hilo si maelezo. Lakini nitakuomba ndugu yangu babu, nisikiza na mimi mambo matatu tu nitaka nikupe matatu, sizidi matatu. Nataka uelewe, maana mimi nakuelezea kwa ule msemo wanaosema usimuulize tabibu, muulize yalomsibu. Huwa ni hodari zaidi ule kukuelezea, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fasal bihi khabira, mueleze yalomfika, huwa ni hodari kukuelezea. Mimi nimo kwenye ndoa alhamdulillah, na kuelezea hakuna kitu ambacho kwamba mwanamke akipenda kama kusifiwa. Hata akikuetea mahamri yameteketea, we mwambie mashallah, hodari kuteketeza. Nakwambia kweli jamanini, matatizo yaliyoko wengi majumbani, wake hulalamika hawapati kusifiwa. Utasikia, manake mimi nina experience ya kesi nyingi, ukwambia mi huipamba, lakini hata siku moja mke wangu hayanambia, hata siku moja mke wangu umependeza, natamani mume wangu anielezee ule uzuri wangu. Msifu mkeo, tena msifu yeye na msifu kwa familia yake, na msifu kwa familia yako. Usiwe wewe kama namna tulivyozoea sisi kulelewa. Yeo mimi naweza kutoa tahadi challenge, mtu anambie mambo matatu alopongezwa na babake, lakini nikimuuliza mambo matatu alolaumiwa na mzazi wake ataniambia 10. Yaani kijana metukua tupa frijini, mekunwa mai kisha kaiweka tini akaenda zake, friji hakulifunga, utamlaumu. Lakini mekunwa kwa kuketi, katukua tupa kaifunga, kairudisha frijini, kafunga na mlango, huwezi ukamwita ukamwambia mashallah umefanya jambo zuri. Hatuna kule kusifusifu na kupongeza. Mke wako akifanya jambo zuri, hakikisha umelipongeza na umelisambaza mahala mawili tu, kwa familia yake na kwa familia yako, yani babako kwa sababu ni familia yake sasa. Lakini usiende kuelezea ndugu zako, mke wangu mashallah, usimsifie. Usimsifie kawa atammizia mate mkeo kisha. Usimsifu mke wako kwa ndugu zako, makosa jamanini. Ndugu yako ni ajinabii kwa mke wako, asione uzuri wake. Asione uzuri wake, uzuri wake uone wewe. Babako ni sawa sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachokuhusia, penda kumsifu. Kitu cha pili, kuwa na yakini hakuna ndoa itakayokuwa successful bila ya kustahimili matatizo. Ndio kuwa successful, sio bila kutokuwa na matatizo. Mimi na msemo nasema, nimeutunga mimi, tatizo huwa ni tatizo ikiwa hujui kuwa ni tatizo, na tatizo haliwi na tatizo ikiwa umelijua ni tatizo. Lau ukaekwa tupa ya sumu mahala ukaambia bwana hii ni sumu, itakutatiza tena? Kwa sababu wewe wajua kwamba hii ni nini, ni tatizo. Kwa hiyo ukishakujua kwamba hakuna ndoa isokuwa na tatizo, haiwi tena kwako wewe ni tatizo. Itakuwa kwako wewe kukitokea tatizo namna gani nitalitatua hili tatizo. Usitarajie ati ndoa itakuwa kuna siku lazima ni bahari, kuna siku shwari, kuna na siku huya Junjulai, kawa pepo huvuma kweli kweli. Sasa weka chombo kando, lakini ukitaka kushindana na bahari utakipasua chombo. Yua wakati wa hasira ni wakati wa chai kuwa moto. Chai ikiwa moto ukiinwa vile vile itakuchoma, ushaona chai hii moto, utakwambia makosa yako wewe ulioipeka mdomoni. Lakini ungeiata ile chai ingefanya nini? Ingepoa, ukainwa kwa uzuri. Na pia ikiwa moto, mtu akatia chai moto akakuuliza inao sukari, wewe unauza sukari, mimi imenichoma, huwezi kuiwa test yoyote. Kwa maana akiwa moto na wewe ukiwa moto, nena ni Qur'ani na hadithi, wewe umpe aya, yeye akupe hadithi, hamtozifahamu, akili haishiki. Lakini ngoja Mwate mpaka apoe ye mwenyewe, kisha ukimwelezea kwamba ni hata ilikuwa ni pressure. Kwa hiyo tafadhali, ukiona mwendani wako bahari imechafuka, wewe kachombo kando, ngojea mpaka mai yakiwa shwari, ndio utakwenda salama salimini. La mwisho, ndugu yangu, nakuhusia nisikize kwa makini. Hakuna sasa hivi atakiwa awe rafiki yako kama mke wako. Usisikie, kubali kuambiwa umeolewa. Maana yeo vijana wa sasa akikata maskani waambia ule hakuoa, ule amefanya nini? Si aibu wewe kuolewa na mke wako, aibu mwanamume kuolewa na mwanamume, lakini mwanamume kuolewa na mwanamke si aibu. Thamini nyumba yako. Ukitaka wewe nyumba yako ifaulu, ithamini. Yuwa ndio mahala peke yako, ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani peke yake sukuni aliiweka kwa wanawake. Akatuambiaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, kwa wanawake, si kwa nyumba, si kwa maskani. Huwezi kupata peaceful kama kwa mkeo, na huwezi mke akawa ni kukupa wewe sakina, utulivu, ila wewe uthamini. Lakini ikiwa wewe mpaka sasa taabani ukia, yani wewe ukia taabani hoi, umeshatandika, watakulala tu, hayawi hayo, hayawi. Fanya mapema. Wale wanawake huona raha akiona mume amekuya, huwekewa chakula, sio ukia ufungue microwave ujiwekee mwenyewe, uulize chai iko wapi, iko kwenye tupa. La, huona raha, ingia kupikie mume wangu atamani nini, hayu tamani hicho, wewe umekuya taabani. Thamini nyumba yako, thamini. Marafiki sasa punguza, sikwambii teta nao, lakini punguza, wabadilishe wote kwa mkeo tu. Wallahi utakuwa kunambia ustadhi mambo mazuri. Bila hayo hutoweza, nyumba hutoiweza. Utakaa siku mbili tatu, mke atanena afadhali nilipokuwa nyumbani nilikuwa na mwendani wangu kuliko sasa. Mimi naambiwa nina mwenzangu, mwenzangu ni hoyo, uko kwenye mipira, mpira wako sasa, TV yako ni yeye, sijui ni redio yako ni yeye, kila kitu chako ni yeye. Msikiti tu usiupige zita. Msikiti hauna angalia hata sharia, umepewa siku 7 za kwanza, wewe waweza kuswali hata nyumbani nyumbani. Haya matatu inshallah ukiyashika Mwenyezi Mungu atakujalia ufaulu. Wale ambao hawayaoa na wao Mwenyezi Mungu atawasahilishia na wao waoe, na walooa Mwenyezi Mungu atupe kushikamana, na walokosana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao, waregeleane. Wasokuwa na watoto Mungu awape watoto wema, na sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.